Asante sana kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio niko na mwandishi mwandamizi na mchambuzi Elvan Stambuli. Karibu sana Stambuli studio.
Asante sana.
Na mada tunakwenda kujadili leo ni kuhusu tamko la serikali au maamuzi ya serikali ya kuamua kulipa madai ya watumishi wa umma yanayofikia shilingi bilioni 43.39. Serikali imetangaza kwamba kuanzia mwezi Februari wale watumishi wote waliokuwa wakidai watalipwa fedha zao na wengi kati hao ni walimu. Stambuli, ukitazama takwimu zilizotolewa jana na waziri wa fedha na mipango Bwana Philip Mpango ni kwamba madai ambayo yalifikishwa serikalini yalikuwa ni madai 82,111, lakini madai 66,722 kati ya hayo kwamba watu wanaidai serikali 66,722 yalikuwa ni madai hewa, madai feki, na kati ya hayo machache tu ambayo yamebakia ndio hiyo serikali imeamua kwenda kulipa. Ukitazama unaona karibu robo tatu nzima ya madai yalikuwa ni feki. Hii inatoa picha gani?
Kwanza inatoa picha kwamba ndani ya serikali hii kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu, kuna baadhi ya watumishi ambao ni wezi. Idadi hiyo ya malimbikizo ya hewa yanafikia shilingi bilioni 84.22. Ni pesa nyingi sana ambazo kosa umakini naweza nikasema wa serikali hii ya awamu ya tano ya Dr. John Magufuli, hizi pesa zote zingeweza zikawa zimepotea zikaingia kwenye mifuko ya watu binafsi, kitu ambacho kwa kusema kweli ni kibaya kabisa katika nchi.
Mifuko ya wajanja.
Mifuko ya wajanja, mifuko sio wajanja, mifuko ya wezi. Maana kusema mjanja unampa sifa fulani nzuri. Ingeingia bilioni 84 ingeingia kwenye mifuko ya wezi, watumishi ambao wako serikalini wana collaborate au wanashirikiana na baadhi ya watu ili kuibia serikali, kitu ambacho ni kibaya sana.
Ukitazama katika madai haya inaonekana watumishi wa umma hasa walimu ndio wamekuwa wengi kuliko kundi lingine lolote. Unadhani kwamba kuna uhusiano kati ya walimu kuwa wanadai na kuporomoka kwa elimu? Na sasa hivi wameshalipwa, sasa tutegemee nini
Hiyo iko wazi, iko wazi. Kwanza hawajalipwa, tunategemea kwamba atalipwa.
mwezi Februari?
Kwa hiyo mwezi Februari ambao ndio huu sasa. Kwa hiyo ni kwamba kuporomoka kwa elimu, kwa sababu waziri jana nimemsikiliza anasema wengine kati ya hawa ambao watalipwa Februari hii walikuwa inaidai serikali miaka 10. Yani mtu miaka 10 unamdai, fikiria hata ungekuwa unamdai mtu miaka 10, unamdai kila leo unamwambia na kudai na kudai, miaka 10 ni miaka mingi sana. Kwa hiyo kama ni mtumishi wa serikali, hasa kama ni mwalimu, obviously atakuwa amekata tamaa na hatafanya kazi yake kwa weledi unaostahili. Na ndio maana tumeshuhudia ndani ya miaka hii 10 au 10 na kitu elimu imeporomoka. Shule zote za kwanza 1 mpaka 10 unaweza kukuta shule ya serikali ni moja tu, na kule chini kule za mwisho kabisa 10 nzima zote ni za serikali. Sasa haya yote tunaweza kusema kwamba jambo kama hili lilikuwa linachangia kwa kiasi kikubwa sana kuporomoka kwa elimu katika nchi hii, kwa sababu shule za serikali ndizo nyingi kuliko shule za private.
Ushauri wako ni nini sasa?
Sasa ushauri wangu mimi ni kwamba maadamu serikali ya awamu ya 5 imeamua kulipa haya madeni, basi isikubali tena kuweka malimbikizo ya madeni. Na si walimu tu, hata utumishi wa serikali, baadhi ya taasisi fulani fulani ambazo ziko moja kwa moja zinahusiana na wananchi zilizorota utumishi wake, na inawezekana kumbe huko nyuma ya pazia kulikuwa na mambo kama haya madeni. Kwa hiyo serikali jitahidi isiweke malimbikizo ya madeni.
Asante sana Stambuli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mada za kuzungumza ni ndefu sana, lakini muda nao si rafiki kwetu. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, tulikuwa na mchambuzi wetu Elvan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwa ajili ya kuhitimisha Global Habari.